Sisi kama familia tumeamua kukusamehe, na sio kwa sababu wewe ni Lisa. Nimeamua kukusamehe kwa sababu hata sisi ni binadamu na pia tunatenda makosa, na kama umeomba msamaha na kulitambua kosa lako na kusema kwamba utajirekebisha kulingana na makosa uliyoyafanya, sisi tumeamua kukusamehe. Lakini tambua kitendo ulichokifanya hakikuwa kitendo kizuri, kilikuwa ni kitendo kibaya mno, kitendo ambacho hata sio cha kuigwa. Wewe kama mama unatakiwa uwe mfano mzuri kwa watoto wako, lakini sio wewe unafanya watoto wanaanza kuharibika.
Asante baba mkwe, kwa kweli asante sana, nashukuru. Unajua, wakati nayofanya hayo mambo nilikuwa sijafikiria athari zake za baadaye, lakini nimeona ni nafasi kiasi gani ambayo nimepoteza ya kuwa karibu na binti yangu mwerevu, ana akili na ana uelewa wa hali ya juu. Kiukweli kama mama nilikosea na sikutakiwa kufanya kitu cha namna ile. Ni kitu kibaya kwa kweli, na nimejutia mimi kuweza kufanya mambo kama hayo, sitorudia tena.
Sasa nataka unihakikishie kitu kimoja, ni kwamba nitakapokurejesha hapa kazini utafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu, lakini pia utazingatia utaratibu ambao nitakao kupatia, kwa sababu unajua wewe katika hii kampuni umeizoea zaidi na unajua ni namna gani ya kuweza kuongea na wale wawekezaji, na pia ni namna gani ya kuweza kufanya ili tuweze kuendelea mbele zaidi, na sio kila wakati tunapata mauzo yale yale tu yale yale tu.
Nakuelewa baba mkwe, lakini kwa sasa nilikuwa nataka kwanza niweze kupumzika na kuweza kumfahamu binti yangu zaidi. Lakini kama uko tayari mimi niweze kurejea kazini, basi nitalifanya hilo na kuandaa proposal ambayo itakuwa ni rahisi wewe kuelewa, tujue ni namna gani ambavyo tunaweza kufanya hii kampuni ikasogea mbele zaidi. Nilijua labda kina Kaiza wangeweza kulifanya hilo, lakini naona na wao bado wananitegemea mimi katika kufanya hilo. Inaonekana dhahiri.
Wewe unamjua Kaizamu vizuri kuliko ninavyomjua mimi. Hauwezi kufanya chochote, na hapo alipo yeye anawaza vitu vingine vya tofauti kabisa, lakini mimi nazungumza na wewe kwamba nataka hii kazi uweze kuifanya wewe.
Sawa baba mkwe, nimekuelewa. Kaizam, nimekuita hapa kwa sababu nataka kuzungumza na wewe. Kiukweli, unajua sioni umuhimu wa mimi kuendelea kuanza kuzunguka huku na kule. Kaizam, unajua kwenu wameonyesha dhahiri kabisa kwamba wanitaki, na unajua nilikuwa nakupenda kiukweli. Wakati nakuja kwako nilikuwa nakuja kwa lengo tu la mapenzi juu yako, kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakupenda na nikaona ni mwanaume ambaye unanifaa katika maisha yangu, lakini naona sivyo.
Mbona sikuelewi hicho ambacho unachotaka kusema? Eti Janet, umeniita hapa kuja kuniaga, umeniita hapa kuja kuniambia kitu gani? Mimi nilishakwambia kuwa mvumilivu, nitaongea na wazazi wangu kwa utaratibu, watanielewa tu mwisho wa siku, kwa sababu sio lazima mimi niweze kurejeleana na Lisa. Naweza kutafuta talaka, najua itachukua muda mrefu, lakini naweza kuitafuta, na iwapo nikishaipata mkononi, basi kila kitu kitaenda tu vizuri. Hebu niambie, changamoto ni nini eh?
Kiukweli Kaizam, hakuna haja hata ya kuongea nao kwa sababu wazazi wako wako sahihi. Mimi sifai kuwa mwanamke wako na mimi si mwanamke wako. Kiukweli huko tulikotoka, mimi nilikuwa na mwanaume ninaishi naye ambaye alikuwa ni mwanaume wangu, na kiukweli yule mwanaume hakutokea kunipenda, alikuwa tu yuko pale kwa ajili ya kunitumia. Nilipouza shea zangu alikaa karibu na mimi ili aweze kuzitumia zile shea zangu, na zilipomalizika alianza kunionyesha rangi zake, na ndio baba wa huyu mtoto.
Eti unasema nini Janet? Ina maana ulitaka kunibambikizia mimi mtoto? Ulitaka kunibambikizia mimi mtoto? Una akili timamu katika kichwa chako? Kumbe wazazi wangu walikuwa sahihi. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Kwa nini unaamua kucheza na moyo wangu? Kwa nini unaamua kucheza na akili yangu? Yaani nilikupenda na kukuthamini, nilikuwa tayari kuweza kupigania kwa wazazi wangu. Kumbe wewe ni shetani tu, shetani kama alivyokuwa Lisa. Nyinyi wanawake mkoje? Mpendo kiasi gani? Mwonyesho mapenzi gani?
Hivi Kaizam, unafikiri kwamba mimi sikukupenda? Nilikupenda kwa dhati kabisa, na baada ya kujigundua nina ujauzito na niko katika mapenzi mazito na wewe, ndipo nilipoamua tu niweze kukupatia huyu mtoto, uweze kuwa baba wa huyu mtoto, kwa sababu kuna kitu gani cha tofauti hapo? Wewe ungekuwa ni baba tena wa karibu kabisa, kwa sababu yule ambaye nilikuwa naye alishakataa hii ujauzito.
Kwa hiyo akikataa anatafutwa mtu wa kupewa zawadi. Sasa kwa taarifa yako, nisikuone mbele ya macho yangu. Kigagula mkubwa wewe. Mama, usije ukafikiri kwamba unatoka hapa kwenda kuniharibia harusi yangu. Leo ni siku muhimu sana kwangu mama. Tafadhali naomba usije ukafanya kitendo chochote kibaya ambacho nitakuja kukijutia katika maisha yangu, kwa sababu sitokubaliana na hilo. Nimeshakwambia tayari nampenda Shakira na tayari tumeshafanya maamuzi, na leo ni siku yenyewe. Mama, mimi nilikuwa niko tayari kabisa wewe hata usipohudhuria. Sio lazima wewe uhudhurie, lakini mimi nitafunga ndoa yangu wakiwepo mashahidi wengine.
Kwa nini unanifikiria hivyo mwanangu? Naweza kuwa sijaridhika na Shakira, lakini haimaanishi kwamba nitashindwa kuhudhuria katika ndoa yako. Nitakuwa ni mama mjinga, mama nisiyekuwa na akili timamu, mama ambaye nimemkasirikia kijana wangu nikashindwa kuhudhuria katika siku yake muhimu. Hapana, siko kwa ajili ya kuharibu. Najua furaha yako mahali ilipo. Siwezi kuiruhusu hii furaha yako ikapita bila mimi mama yako kuwepo katika hiyo siku yako muhimu, mwanangu, na ndiyo maana nimejiandaa.
Pole mama, ni kwa sababu umebadilisha wazo kwa haraka sana, na nilifikiri kwamba hautohudhuria, lakini kama umelifikiria hilo mama, mimi nikushukuru sana. Hii ni siku muhimu sana kwangu. Ni siku ambayo nilikuwa nikiwaza na kuiota kwa muda mrefu, lakini hatimaye leo imefika, na nachotaka kukiona ni furaha tu, especially kwa nyinyi wazazi wangu. Naomba mumpokee Shakira kwa mikono miwili, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nampenda ndani ya moyo wangu.
Mwanangu, mimi niseme tu nakutakia kila la heri katika safari yako hii mpya ambayo unakwenda kuianzisha leo, na kuombea ikapate kuwa ya mafanikio, na kuombea huyo Shakira asije akabadilika, akujali na kukutunza kila wakati. Nitakuwa pale kama mtu ambaye atakayekuwa anaongoza njia, na utakapopitia changamoto pia usisahau na mama na baba ambayo wanakupenda sana. Arthur, wewe ni kijana wangu, nataka pia uwe jasiri.
Asante mama, nimekuelewa.
Shakira mwanangu, sikuwahi kuwa kama mama hapo mwanzo, lakini kwa sasa siwezi kukuacha tena. Wewe ni mwanangu, nakupenda na kukujali. Nataka hii siku yako ikapate kuwa nzuri kama ulivyokuwa binti mzuri. Umependeza na unavutia sana. Na mimi mama yako leo katika harusi yako pia nitakuwa na surprise kwako ambayo unajua itakamilisha furaha yako. Shakira mwanangu, ndoa sio kitu kirahisi, ndoa ni kitu kigumu, lakini najua ukimshirikisha Mwenyezi Mungu kila kitu utakiweza. Nashukuru mama, lakini ni kitu gani hicho ambacho umekiandaa kwa ajili yangu? Kwa nini usiniambie? Mimi sijazoea surprise, kwa sababu zote zinazofanyika huwa zinafanyika, lakini zinakuwaga na shida baadaye. Ni bora tu ungeniambia niweze kujua kama nitakuwa na furaha ama nitakuwa na uchungu. Mama, huna haja ya kunificha. Wewe niambie tu ni kitu gani unachotaka kunipa ama kuniambia. Mwanangu, hebu kuwa mvumilivu. Ni kitu kizuri ambacho nimekuandalia. Ni kitu ambacho katika maisha yako kina thamani kubwa sana. Siwezi kukwambia kwa sasa hivi, utakiona baadaye. Ni zawadi nzuri katika maisha yako ambayo itaweka kumbukumbu chanya katika maisha yako. Shakira, nataka nisimame hapa kama Maria na nikwambie, nakutakia kila laheri katika safari yako. Asante mama, lakini ningetamani sana na bibi angekuwepo hii siku, furaha yangu ingekamilika. Natamani katika kile kitanda cha hospitali ambacho amelalia hali yake itakwenda vizuri, na baada ya kufunga ndoa nitaenda kumwambia kwamba bibi, sasa hivi mimi ni mtu mzima, nimefunga ndoa. Maria amekuwa kama mama kwangu, licha ya kuwa bibi yangu. Amekuwa akinishika mkono kila wakati, katika furaha, katika huzuni, katika nyakati zote amekuwa na mimi. Nilitamani sana hii siku aweze kuwa pamoja na mimi. Huna haja ya kusikitika mwanangu. Najua Maria angekuwepo hapa angetaka siku ya leo uwe na furaha kupitiliza, na ndicho tutakachokidumisha. Umesikia mwanangu? Hicho ndicho tutakachokidumisha pekee, furaha. Leo hakuna machozi.
Hata kama yatatoka yatakuwa ya furaha.
Mama, mbona Shakira anachelewa hivi jamani? Watu wameshafika, mchungaji amefika. Afike tuanze hii shughuli haraka. Yaani katika siku ambayo nilikuwa naisubiria mama, ni siku ya leo. Nilikuwa natamani sana Shakira aweze kuolewa na Arthur. Nilikuwa namwombea kila wakati, kwa sababu Arthur ni kijana ambaye ni kijana mstaarabu, ni kijana mzuri, ni kijana mwenye heshima. Na kwa kweli atakavyomuoa Shakira watakuwa na furaha, na Shakira pia anampenda.
Mwanangu atafika sasa hivi, hebu kuwa mvumilivu. Hii siku hata mimi nilikuwa naisubiria kwa hamu, lakini pia nilitamani kama Maria angekuwepo. Unajua bibi yake angekuwepo, hii siku angeifurahia zaidi. Lakini sote tunamwombea Maria aweze kupona na aweze kuendelea vizuri. Ama najua unatamani kwamba rafiki yako aweze kufunga ndoa kwa haraka. Najua ulipenda sana Arthur kuweza kuwa na Shakira, lakini leo siku inakwenda kukamilika.
Yaani mama, leo ni siku kubwa, ni siku kubwa kupita maelezo. Ni kweli hii siku hata mimi niliitamani sana, na mimi pia nikija nikiwa mkubwa huko, nikamaliza chuo, nikapata kazi, naamini kabisa na mimi nitakuja kuishi maisha kama anayoishi Shakira. Hebu angalia vitu vyake vinavyoenda vizuri. Amempata mama yake, amempata baba yake, na leo hii amempata Aaron rafiki yake ambaye alikuwa anamtafuta kwa muda mrefu.
Kila kitu kinatokea kwa sababu mwanangu, na sababu yenyewe ilikuwa ni lazima Shakira apitie changamoto zote mpaka aweze kuja kupata furaha yake. Unajua wakati wote tumekuwa tunamwonea huruma Shakira, lakini kwa sasa ni wakati wa kumpatia furaha. Amepata kila kitu alichokitaka katika maisha yake, na hicho ndo kikubwa, isipokuwa tu kitu kimoja, Maria. Na Maria angekuwepo hapa, maana yake ni kwamba kila kitu kingekuwa kimekamilika.
Mimi naamini kabisa Bibi Maria kuna siku ataamka na atakuja kuzungumza nasi tena.
Hata mimi naamini hivyo,